Kisa cha kuitwa Kibanda Mzimu, sasa watu wa mitaani wanapita. Kile kibanda ndio walioanzisha, lakini mimi nikakumbuka kilikuwa hakiitwi Kibanda Mzimu. Inakuwa labda inaweza kuwezekana yapo, siwezi nikasema hayapo. Kwa sababu pale yale nani hii ni mambo fulani fulani yanayotokana na viumbe fulani fulani, labda wapo.
Ni takriban wiki mbili sasa, familia moja huko Chukwani Kibanda Mzimu imekuwa haina amani kufuatia kile wanachokisema kuwa sura za ajabu huwatokea usingizini sambamba na kuugua maradhi yasiyoonekana hospitali. Mwanafamilia mmoja jirani mwingine, yeye pia kwa sharti la kutokutambuliwa, amesema yeye husikia miguu ya mtu kwenye koridoa awapo chumbani amelala na familia yake. Kwetu sisi si jambo la kawaida, na ndiyo maana tumefunga safari hadi Chukwani tukitaka kusikia kinachojiri. Do salala, hakuna aliyekuwa tayari kurekodiwa, wakihofia ni nini kingeweza kuwafika, lakini alau kwa maandishi tumeupata mwongozo. Na nukuu kauli ya mmoja wao: mke wangu husikia kama yuko na mtu kwenye chakula cha usiku, lakini akiamka haoni mtu na huwa tayari ameshachafuliwa. Balaa gani hili? Kibanda Mzimu ni kibanda ambacho kinaaminika kuwa chanzo chake ni wakaazi wa familia moja mjini hapa waliokuwa wakiendeleza ibada ya kitamaduni na matibabu ya kienyeji, yaani kituo cha uganga wa mzimu katika kibanda hicho. Mengi huwa yanasikika na kuelezeka kuhusiana na matukio ambayo huwa yanatokea katika jamii zetu. Mila na desturi za Waafrika kwa kiasi kikubwa huwa zinafanana, na maana ya kwamba mila za Kizanzibari ni mila zinashabihiana kwa namna moja nyingine na mila zingine za Kiafrika. Nilipo hivi sasa pembeni yangu ni Kibanda Mzimu, kibanda ambacho ni maarufu sana katika maeneo ya Chukwani na Kiembe Samaki kwa ujumla wake. Vipi kilitumika? Kinatumikaje hivi sasa na hali ikoje kwa wanajamii? Ni ndio vitu ambavyo utavisikia siku hii ya leo katika historia fupi inayohusiana mila na tamaduni hapa Chukwani, hususan katika Kibanda Mzimu. Naitwa Masud, twende pamoja. Mzee Mwinyi Ali Haji ni mzaliwa wa Kibanda Mzimu na ni mwanafamilia katika familia iliyoendesha shughuli za ibada katika kibanda hicho. Yeye nimemuuliza ni nini asili ya Kibanda Mzimu.
Na kile kibanda asili yake ilikuwa kwa nyumba kubwa, ndio tulikuwa tunaishi. Sasa ilipoanguka hiyo nyumba, na pale wazee washatangulia mbele ya haki, na sasa kila mmoja tena ushapata kazi, kila mmoja kishatawanyika sehemu yake na maisha. Basi tena ndio ikawa pale pako vile vile. Kisa cha kuitwa Kibanda Mzimu, sasa watu wa mitaani wanapita. Kile kibanda ndio walioanzisha, lakini mimi nikakumbuka kilikuwa hakiitwi Kibanda Mzimu. Ninavyojua mimi.
Kilikuwa kinaitwaje?
Kilikuwa najua tu sehemu, kwa sababu kile kibanda kilikuwa hakipo hapo mwanzo, ilikuwa hiyo ndani ya humo nyumba. Tulikuwa nyumba zetu tunajua za makuti za huko kwetu. Zilikuwa makuti, nyumba kubwa. Tulikaa mimi, bibi yangu alikaa mle na ndugu yangu mwingine yuko Dodoma sasa hivi. Kwa tukikaa mle. Eji hizo tulikuwa eji ambazo tuna miaka 15, 20 pale tunasoma skuli. Sasa ndo hawa wazee, huyo babu yangu ndo alikuwa anatumia kufanyisha mambo yake hayo, na wazee wake wengine, kuna kama huyo, kuna Bimatuko hao tashatangulia, kuna mzee Mnemba wote hao washatangulia mbele ya haki, ndio walikuwa wanashughulikia. Kuna kile kupiga ngoma pale za mashetani wanaita kitimiri. Lakini sasa yale mambo ni ya wazee, sisi tulikuwa hatuingilii, wala tuyataka. Hasa mimi nilikuwa mambo ya madubushu kama hayo, Kwa sababu nikawa naposikia sio mara anakuja kwako wewe, unakuwa tena wewe ahudumie, ufanye nini? Haya mambo kama mimi sinayo. Tikenda kenda hivyo hivyo kikaanguka. Hiyo nyumba pale ndio tukahama ikaanguka. Ilipoanguka nyumba ndio kikajengwa kile kibanda cha tofali. Ili nini? Kama ndio hifadhi ya yale mambo yalikuwa yanafanywa. Wazee walikuwa wanafanya yale mambo, walikuwa na kama tabia fulani wanafanya za kwamba kinatengenezwa mle ndani kama sinyo wanawekewa vitu, kitu kama hicho. Sasa hivi hakuna kushughulikia ile swala, labda ndio inakuja matatizo hayo, na haya matatizo ndio kwanza nasikia kwako wewe wasema hivyo.
Hiyo kwamba kuna watu pale, mimi nilisikia hizo enzi za zamani toka hizo hata wazee wenyewe wapo. Ndio nilisikia hayo unasema sasa hivi. Lakini sasa kama sasa hivi unasema hayo, inakuwa labda inaweza kuwezekana yapo, siwezi nikasema hayapo. Kwa sababu pale yale nani hii ni mambo fulani fulani yanayotokana na viumbe fulani fulani, labda wapo.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, kwa maoni yako unahisi ni nini kifanyike kuwanusuru wanajamii na majanga ya vitisho ambavyo wanadhani vinatokana na Kibanda Mzimu? Tutumie maoni yako kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Na kwa kubofya alama ya kengele utakuwa wa kwanza kupata habari zetu. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.